Ukiwa na grupu ya watu watano ambao wamesha experience derby dhidi ya TP Mazembe, ina faida kubwa sana psychological unapoiandaa timu yako ukiwa na idadi kubwa ya watu hao kwenda kwenye mchezo huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mind you, mechi iliyopita ya Simba walikuwa wamefunga mabao mawili.
Mm. Mm.
Mechi hii Bosu baada ya kwanza amecheza cheza sasa, ashacheza cheza anaingia kidogo sio nini. Mechi hii Bosu anakuja kucheza, Kelvin Yondani hayupo, Haruna Niyonzima kuwepo. Yanga kosa key players wanne. Bosu walichokifanya wale Young Africa walimpa mpaka na Usinga. Sasa ukiwasikiliza watu wa Simba walivyokuwa wanakutajia timu yao fulani hivi iliko na watoto wengi akina Ajibu, anasema huyo Ajibu ndo atakuwa anapita kwa Bosu pale pale. Shehe, ngoma imeisha pale 2-2, Yanga wameshinda na hakuna aliyesogea kwa Bosu. Bosu kaja hapa kama mtu wa ovyo, katoka kama shujaa nchi.
Na
Sasa Doumbia huyu kaja dirisha dogo ndo alikuwa tusaidie pale nyuma, lakini hawapati majibu wana Yanga. Doumbia vipi?
Mm.
Sana washabiki wakiniuliza, bwana Doumbia vipi?
Mm. Eh.
Ulisema beki la chani hili limekuja kufanya hivi vipi
Eh.
Mimi nakusoma japo siku comment.
na nini?
Kama ulisoma, uliandika au si ulisema ukasema kwamba yani Doumbia alipofika akauliza baba mmefungwa magoli mangapi? Sasa sijui 8, sijui akalia sana.
Akalia mno.
Akalia sana.
Yaani kaona mengi.
Nikasema du, bwana, huyu mtu anaweza.
Kwa ukiwa na grupu ya watu watano ambao wamesha experience derby dhidi ya TP Mazembe, ina faida kubwa sana psychological unapoiandaa timu yako ukiwa na idadi kubwa ya watu hao kwenda kwenye mchezo huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua pressure ya kucheza derby ni mchezo tofauti kabisa na mchezo hata wa finali wa Champions League au wa Confederation. Derby iko na msisimko wake tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na grupu ya watu watano ambao wamesha experience derby dhidi ya TP Mazembe, ina faida kubwa sana psychological unapoiandaa timu yako ukiwa na idadi kubwa ya watu hao kwenda kwenye mchezo huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio mchezo ambao wao wataingia kwa pressure kubwa. Kama pressure wameshaiishi kwenye derby dhidi ya Mazembe. Cheza naye nyumbani na ugenini, Lubumbashi na Kinshasa. Kwa hiyo wanajua namna gani pressure inakuwa dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo hapa watakuja kusaidia sasa kuwaambia kina Shomari Kibwana, kuwaambia kina Dickson Job, kuwaambia kina Ziki, guys, hii ni mechi dhidi ya TP Mazembe, sisi tumeshaishi kwenye pressure dhidi yao nyumbani na ugenini. Kwa hiyo let's play kwenye kiwango hiki. We need commitment ya asilimia hii kushinda mechi dhidi ya hao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uwepo wa Mayele, Juma na wenzao una impact kubwa sana kiufundi sisi kupata matokeo mazuri dhidi ya TP Mazembe.
Na utakuwa na msaada mkubwa sana hata kwenye mechi ya marejeano.
Marejeano pia, yes.
Mazingira ya kule ni nyumbani na wao wameyaishi, wanajua nini cha kufanya, wapi pa kuishi, wapi pa kupita, wapi tusipite. Kwa na msaada mkubwa. Yaani unajua unaenda na mtu sehemu ambayo amezaliwa, amekulia, ameishi huko, unakuwa na msaada mkubwa sana.
Na uzuri hawa watu wameshawahi kushinda mechi dhidi ya Mazembe.
Yeah.
Unajua sisi rekodi yetu ya Young Africa na Mazembe pia sio nzuri. Head to head sisi Yanga na Mazembe sio nzuri. Kwa hiyo timu za Tanzania, yes.
Na sio Yanga tu, timu za Tanzania. Yes, usiweke Yanga tu.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji ambao wameshawahi kushinda mechi dhidi ya Mazembe, ina boost pia confidence yenu. Hawa wanawaaminisha wenzao inawezekana, kwa let's play kwenye level hii ya commitment. Inawezekana kushinda mechi dhidi ya hawa. Kwa hiyo wako na impact kubwa sana kwetu.
Maswali mengi watu wanajiuliza. Tumezungumza sana mchezo uliopita, Jemedari kasema tuuache, lakini makosa mengi yalikuwa ni namna ambavyo mipira mirefu watu wanashindwa kuokoa na vitu kama hivyo. Wakizungumza sana mashabiki wa Yanga wanaanguka kwa Doumbia. Sasa Doumbia huyu kaja dirisha dogo ndo alikuwa tusaidie pale nyuma, lakini hawapati majibu wana Yanga. Doumbia vipi?
Mm.
Sawa. Kupitia makao makuu ya michezo, Sports HQ hapa EFM, tutalijibu hili.
Show ya taifa na muda wa hotuba huo.
Yes, na nimeona pia message zimekuwa nyingi sana, washabiki wakiniuliza bwana Doumbia vipi?
Mm. Mm. Eh.
Ulisema beki la chani hili limekuja kufanya hivi vipi na nini?
Mimi nakumbuka kitu chako kimoja.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Abisai Steven Junior, naye anasisitiza hapo.
Eh. Eh.
Niliwahi kusoma japo siku comment. Kama ulisoma, uliandika au si ulisema ukasema kwamba yani Doumbia alipofika akauliza baba mmefungwa magoli mangapi? Sasa sijui 8, sijui akalia sana.
Akalia mno.
Akalia sana.
Yaani kaona mengi.
Nikasema du, bwana, huyu mtu anaweza kumtafuna mtu.
No. Yes, of course, Mamadou Doumbia bwana hana shida yoyote.
Mm.
Yuko fit kabisa. Tactically walimu huwa na game plan zao
Yeah, sure.
Mm.
ambazo wanaweza wakaona kwenye mechi hii anaweza kafaa fulani kuliko fulani.
Anaweza kufanya nani?
It's all about game plan ya mwalimu.
Mm. Mm.
Lakini la pili, Mamadou Doumbia ni ingizo jipya kwenye dirisha dogo.
Yeah, kabisa. Kabisa. Kwenye timu.
Mm.
Na hapa watu wa mpira inabidi watusaidie sana kuelimisha hili jambo.
Mm.
Yeah, kabisa.
Kuna position kwenye pitch shehe, unaweza kumuongeza mtu mechi leo ukamsajili na kesho akacheza.
Very, very.
Kwa mfano unaweza ukaongeza striker leo, kesho ukamtumia.
Mm.
Kwa nini?
Makosa ya striker atakunyima wewe point 3.
Mm.
Makosa ya center back yatakukosesha wewe point 3.
Yatakufungisha. Yatakufungisha, yes.
Umeelewa sijui eh?
Mm.
Na wasimama hapo hapo Ali.
Mm.
Na kwenye coaching kuna maeneo ambayo ukishapanga timu yako, unless imetokea tatizo kubwa sana, sio rahisi kuyafanyia marekebisho au substitution ya haraka.
Eh.
Eneo mojawapo ni central defender,
Mm.
Sahihi.
yani mabeki wa kati, yani ionekane bwana hili haliwezekani, lakini tu kwamba yule si ni chukua sasa, wewe ingia, aingie huyu akacheze, ni nadra. Na hata mabeki wanaoingia wakiwa kama vijana, unless mwalimu amejiridhisha kwamba hapa sasa hivi tushashinda goli 3 na bado dakika 5, anamuingiza mtu akacheza central defender, ndo anamwanza kumuingiza, anamuingiza akacheza central defender, anajua hizi dakika 4 au 3 huyu hawezi kutusababishia magoli akafika 3-3 au 4-3, kwa anachukua hiyo riski.
Eh. Mm. Mm.
Sasa pia mwalimu anajua, unajua kwenye kucheza kuna mahusiano, kuna mashirikiano.
Eh.
Kama yametengeneza bondi nzuri na huyu ni mtu mpya na tunakwenda kwenye shindano gumu, atataka wewe kukuingiza kwenye timu kidogo kidogo.
Sure.
Hawezi kukuingiza kwenye timu kwa nguvu tu kisa tumekusajili na wewe uingie. Kuna vitu vingi kwenye mpira, kuna mpaka eyes contact, mawasiliano ya macho tu.
Na ndio.
Anajua Dickson Job na Mwamnyeto au na Bangala wakiangaliana, anajua Bangala anataka nini.
Eh.
You are new brother. Alafu tunakwenda kucheza na Club Africain.
Na ishawahi kutokea Jemedari, niwakumbushe tu kwamba
Should we take that risk? Mwalimu anasema no, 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 atakuja kidogo kidogo.
Jemedari, niwakumbushe ishawahi kutokea mwaka 2015 Yanga walimsajili Vincent Bossou chini ya Hans van der Pluijm. Lakini kilichotokea bado alikuwa anacheza Cannavaro na Yondani.
Na nikwambie hiyo issue,
Na akaja kucheza mechi na Toto, nadhani ndo mechi yake ya kwanza.
acha mimi nikupe issue ya Bossou.
Na mwenyewe alisema
Aliposajiliwa akapelekwa sio ataka kwanza alikuja hapa hajasajiliwa. Oh, apelekwe mazoezini sio nini nini, Kagoma.
Akapelekwa Mbeya. Mm.
Mpaka akapewa mkataba kaenda Mbeya.
Mm.
Zikaja story shehe kutoka Mbeya, watu wanamzungumzia Bossou is as if ni mchezaji ambaye hiyo hata danadana hawezi, kwa sababu mtu akasema, alikuja tuko sehemu moja hivi pale Kariakoo, akasema huyo beki shehe kupiga mpira ukavuka barabara hawezi.
Kuzima hawezi.
Huyu ndo kweli beki alikuwa anacheza na striker wake kwa nani yule bwana Adebayo.
Adebayo. Hapo ndo nahodha msaidizi.
Lakini kupiga mpira huko Mbeya akavusha barabara hawezi. Siku moja ikaja mechi ya Simba na Yanga.
Mm.
Na mechi, mind you, mechi iliyopita ya Simba walikuwa wamefunga mabao mawili.
Mm. Mm. Mm.
Mechi hii Bossou baada ya kwanza amecheza cheza sasa, ashacheza cheza anaingia kidogo sio nini. Mechi hii Bossou anakuja kucheza, Kevin Yondani hayupo, Haruna Niyonzima kuwepo. Yanga kosa key players wanne. Bossou walichokifanya wale Young Africa walimpa mpaka na Usinga. Sasa ukiwasikiliza watu wa Simba walivyokuwa wanakutajia timu yao fulani hivi iliko na watoto watoto wengi akina Ajibu, anasema huyo Ajibu ndo atakuwa anapita kwa Bossou pale pale. Shehe, ngoma imeisha pale 2-0, Yanga wameshinda na hakuna aliyesogea kwa Bossou. Bossou kaja hapa kama mtu wa ovyo, katoka kama shujaa nchini.
Na kuna tukio alilifanya.
Kwa ni muda kidogo kidogo.
Kuna tukio alilifanya kwenye hiyo mechi ya 2-2 unaosema 2-2 2-2 2-2 ya kwanza kama unakumbuka, alimsindikiza Kiiza.
2-0 2-0. Na 2-0 hii ya pili ndio nakwambia goli la kwanza alifunga Mwalimu Busungu. Nakumbuka vizuri.
Kama unakumbuka alimsindikiza Kiiza. Kiiza alikuwa anawaonyesha watu kila akifunga anawaambia bwana anasubiri muda ainyooshe Yanga.
Muda.
Wakala mbili pale Kiiza anafanya substitution, anamsindikiza mpaka kwenye benchi, anamwambia bwana vipi muda bado, turudi tena ndani humo.
Kwa hiyo I can tell you kuhusiana na issue ya Doumbia, yani wewe hujatujibu bado, lakini ndio unatuelezea, lakini mimi nilikuwa nachangia kwamba inawezekana with time kila kitu kikaja kuwa sawa sawa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Okay. Mm-hmm. Na tuambie kuhusiana na Doumbia.
Yes. Ni kwanza nimwambie ni issue ya game plan, approach ya mwalimu ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Alikuwa anahitaji aina nyingine ya center back na sio Doumbia.
Mm.
Lakini la pili nikaomba msaada wa nyinyi watu wa football kutoa hii elimu, kuwaambia watu kwamba unapoongeza center back kwenye wakati crucial kama huu ambao unasema ni mzunguko wa pili wa msimu, kwa maana tunakwenda kumalizia msimu, lazima uwe makini sana kwenye kumintroduce huyo mtu, si ndio?
Mm. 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 Tutakuwa makini tu, bado tupo. Mm.
Concentration yako kama ilikuwa iko hapa, unashinda mechi dhidi ya Namungo, you have to pull up your socks, uwe hapa uweze kushinda mechi kwenye Confederation hatua ya makundi.
Mm. Mm. Na ndipo ambapo Jemedari aligusa juzi, alisema kwamba Yanga wameseti standard ambayo kama wakiishusha ghafla hivi inaweza ika wa frustrate mashabiki na walio wengi ambao wanaamini kwenye Yanga.
Yes, kwa hiyo sisi tunaamini tumepoteza ule mchezo, Lakini it's a wake up call, ni kama alama kutushtua.
Mm.
Hey jamani, mpo kwenye Confederation Group Stage, kila kosa lina count.
Mm. Mm.
Yaani mnaweza mechi ikaisha ndani ya dakika 5, sio tena dakika 90, ndani ya dakika 5 mechi inaweza imeisha, ushapigwa tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo concentration ya players baada ya pale, wamejua kabisa hii level tunaokwenda hii ni unaona Vipers, yes, na Radi.
Kama Vipers.
Hii mmeiona baada ya kufuzu, baada ya kufungwa juzi.
You have to play Twalib. Ukifika kwenye group stage, ukisema kwa maneno na ukiingia kwenye pitch ni vitu viwili tofauti.
Bidii si vitu tofauti.
Ukifika kwenye pitch,
Namsaidia tu Talib kwamba unajua wakati Young Africa wanaweka vigezo, I mean wanaweka malengo.
Mm. Mm.
Malengo yao yalikuwa ni kufika hapa walipofika.
yes,
Mm.
Sawa? Walisema bwana, sisi tunatafuta group stage, ingawa ilikuwa Champions League, si ndio?
Group stage.
Mm.
sahihi sahihi kabisa.
Mm.
Malengo yakabadilika kwa sababu baada ya kuondolewa kule wakaja huku, lakini bado wakapata group stage kwa sababu wenyewe wanajua pia kwamba hilo eneo pia ni gumu japo kulifikia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wamelifikia, wanauona ugumu kwa kucheza. Maana yake unaweza ukaona watu tu ukawasikiliza kwamba hawa si Mazembe, sio wale, si Monastiri hawajawahi kuwa nini.
Mm.
Sasa ukienda kukutana nao kiwanjani ndio unaanza kuhisi kwamba aha, kumbe kuna kitu kingine.
Ndio. Mm. Okay.